Yani kiufupi, kwa imani sasa, kwa imani na kwa maneno mengine ambayo wakaniambia niambia, yakawa ni maneno ambayo yanaambatana na yale maneno ambayo nilikuwa ninajadiliana na yeye mkubwa wangu na huyo rafiki yangu hiyo siku. Kwa hiyo siku tuliongea mambo mengi sana. Na hiyo siku nilikuwa naambia mimi huwa najihisi kama vile nitanitumikia Mungu moja siku hivi na hivi, huwa najihisi nitakuwa mtu wa maana sana hivi na sasa maneno ambayo au manabii wakaniambia yalikuwa ni maneno kama hayo hayo. Isipokuwa Mungu sasa atakuadhibu hivi na hayo. Sasa akanipa sasa uoga. Nikasema huyu ni Mungu huyu. Kwa sababu ingelikuwa kwamba sio Mungu, hao watu hawangeweza kusema maneno yale yale ambayo mimi nilikuwa ninayasema juzi au jana. Atakuwa huyu ni Mungu tu. Sasa na siku hiyo pia waliponiombea, kuna mama mwingine pale ambaye akanena kwa lugha, na wakati huo nina muda mrefu sijasikia mtu ananena kwa lugha. Nikasema mpaka amenena kwa lugha kwa ajili yangu, huyu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikachukua hatua sasa, nikasema nitashikilia ya maneno, nitabadilika. Ti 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 ti, hiyo hatua ikaendelea vizuri. Nikaingia kwaya, nikanyolewa zile dredi, nikaanza kuvaa mimi nao masuti masuti, kwenda kanisani na Biblia, nikaanza kujisukuma kwenye Biblia. Lakini kanisa ambalo nimekuwa ninaingia ni kanisa ambayo tayari hiyo nayo imepofushwa macho na ibilisi. Ni kanisa kwenye madhabahu wanavaa masuruali. Kwa hiyo sasa mimi naye hapo tayari nimepofushwa macho, ninaona Ukristo kabisa. Ukristo ni kupendeza, Ukristo ni nini? Ukristo ni kuwa tu na ile sura nzuri ya Kikristo. Bado sijaelewa Ukristo ni kuogopa dhambi, kumpendeza Mungu, kuwa sambamba na Mungu, kukubali mateso. Bado sijaelewa hiyo Ukristo wa kiundani zaidi. Safari ya mimi kwenda Afrika, ila sasa nipakwe ile mafuta ikafika, nikaenda Afrika nikapakwa yale mafuta, lakini ikabidi tena ninyoe sasa zile nywele, nichukue ile naziri upya ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, presa treka sandra basha prelas. Oh, si se membre setrali prai. Hallelujah. Basi nikachukua hiyo naziri tena upya. Tukaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Hapo hapo nikachukua mke, nikaoa, nikarudi Marekani. Marekani nikaanza huduma, ila bado hapo sijapokea uamsho wa Roho Mtakatifu. Yaani nimepakwa mafuta, kitu ambacho kimeongezeka sasa alikuwa tu ni maono na ndoto zikaongezeka sana, lakini eti nifurikwe na nguvu za Roho Mtakatifu bado, kunena kwa lugha bado. Ila sasa hapo nimeanza sasa kupokea maono, ninanena kwa lugha sana, ninaombea wagonjwa sana, ninafanya miujiza, lakini ninaenda kwa imani ya kwamba itatimia, kuna siku ambayo haya mambo yatatimia. Ila sikuwa na ile imani ya kwamba haya mambo yako karibu na kutimia, sikuwa na hiyo imani. Nilipofika Marekani nikawa na shauku sana ya kuomba kila siku. Sasa cha kushangaza, zile ibada ambazo walikuwa wanazifanya hapa nyumbani, ibada za hapa nyumbani mama anatukaribisha tunazikataa. Nikawa sasa tena ule mtu wa kwanza kupenda zile ibada. Na tukianza kuomba, nikawa tena mtu wa kwanza wa kuomba zile ibada. Nitaomba muda mrefu sana, naomba naomba naomba. Nikapenda sana kuomba na nikapenda sana kufunga. Yaani nimefunga vifungo, nikafunga vifungo, nikikwambia nimefunga vifungo ndugu yangu, kweli nimefunga vifungo. Nimefunga vifungo nikagonda. Kwanza nimeanza vifungo tangu nikingali Afrika, bado sijarudi huko. Nilifunga vifungo, ninataka nijue Bwana, Bwana umeniita, nionyeshe kazi yangu, nifundishe kazi yangu, weka kazi yangu wazi. Nilikuwa nataka Bwana niwekee kazi yangu yote wazi, yaani asinifiche kitu hata kimoja. Basi Bwana humo humo katika wito na katika vifungo, holy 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 settlement. Bwana akaanza sasa kunifundisha. Kwa kuwa hiyo wakati pia nimechukua hatua ya kusoma Biblia nzima tayari, pia nimerudi shule, nimemaliza high school, nimeingia college ndani ya hiyo miezi. Nimeingia college, nimemaliza Biblia nzima, lakini sasa kuna kitu ambacho hapo ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa kuhusu kwanza Mungu ni nani na Yesu Kristo ni Mungu aje, kwa kuwa umoja wanasema Mungu Yesu Kristo ni Mungu kwenye njia ya utatu, wengine wanasema Yesu Kristo ni Mungu kwenye njia moja. Sasa ni aje? Nikawa yote maswali yakawa yananisumbua kabisa, ninakosa ila imani yangu inanipeleka Yesu Kristo ndiye Mungu mmoja. Lakini sasa ni Mungu aje?
Ni Mungu aje, ni ajaji tena amekufa hivi na hivi. Hayo maswali yote yananisumbua. Bwana atusaidie sana. Kwa nini wachungaji wahubiri dhambi? Na kwa nini kuna manabii ambao wana roho wa Mungu lakini tena ni wachawi? Hose kabremese. Kwa nini kuna watumishi wa Mungu ambao wanaombea watu wa magonjwa wanapona lakini ni wazinzi? Hayo yote maswali mara yananisumbua, mara ninajihisi kama vile niachane na mambo ya huduma. Ni mambo kabisa ambayo yamenisumbua. Holy Spirit. Ushauri ambao ninaweza nikatoa ni huu ya kwamba wakati wote unaona machafuko kwenye kanisa, isikusukume wewe naye kufanya machafuko. Wakati unaona machafuko ndani ya mchungaji wako, isikusukume wewe naye eti kuwa mchafu kama yeye. Mchungaji wako ni mchungaji wa kukuchunga kwenye mambo ya kiroho, si eti yeye naye akuchunge kwenye mambo yako ya uzinifu. Kwa sababu yeye ni mzinifu, usikubali uzinifu wake, kataa, acha. Mchungaji wako anaweza kukuhubiria mambo mazuri sana, lakini siku ambayo mchungaji wako atakuhubiria eti ya kwamba kusuka sio dhambi, huyo mchungaji usifate elimu yake. Huyo mchungaji amehubiri kiakili na wala kuhubiri katika roho. Bwana atusaidie. Basi Bwana akaanza kufunua huduma yangu. Bwana akanifunulia huduma, utafanya huduma ya mawe, ya kupigwa mawe na vita. Bwana akanifunulia huduma, utafika masehemu mbalimbali, utafika manchi za Afrika, utafika nchi za Uingereza. Bwana akanionyesha sehemu mbalimbali mbali mbali, kila mahali. Bwana akafunua kabisa, amenipa injili ya mataifa. Bwana akaanza kunifunulia karama, karama za kutabiri, karama za kunena kwa lugha, karama za maombezi. Akanifunulia hayo yote, lakini sasa ikabidi nimdai Mungu. Ole seprimai. Bwana timiza sasa. Timiza Yesu. Unanionyesha hiki, unanionyesha hiki. Mbona sivioni sasa vinatendeka? Mbona sivioni vinatimia? Oh, Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Nifunulie Yesu. Bwana, nifunulie na uitimize. Haleluya. Timiza Yesu, timiza Bwana. Timiza. Nikao ninamdai Mungu. Lakini kuna siku wale wale ambao waliniita kwenye huduma, kwa kuwa hasa hapa nimeenda muda siongei nao, wakanitafuta, wakafunulia mambo mengine kuhusu mimi, wakasema Bwana yuko tayari kutumika na wewe, lakini ndani yako anaona hasira. Itakubidi uondoe hasira, uwe mnyenyekevu ili Bwana sasa apate kutumika na wewe. Utakaposhindwa kuondoa hasira, Bwana hatatumika na wewe. Basi nikaanza kwenye vingine vifungo. Bwana nitengeneze, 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 nitengeneze. Bwana nitengeneze. Nikafikia kwenye hatua sasa ya kuomba kila mtu msamaha. Nikaomba kila mtu msamaha, kila mtu msamaha, kila mtu nampigia simu natengeneza naye, na mwishowe wiki hiyo hiyo ambayo nimeomba kila mtu msamaha, nikashuka kwenye magoti, nikawa nalilia Bwana, Bwana nawe pia nisamee Bwana, nisamee Mungu wangu, kwa kuwa hata kama niko vizuri na hawa, lakini kama siko vizuri na wewe ni sawa sawa na bure. Bwana nirehemu, mimi si kitu, mimi ni uchafu, mimi ni udongo. Nilipokuwa ninaongelea kuhusu madhaifu yangu, Roho wa Bwana akashuka juu yangu. Tis rekasata ndarabasha pra lise rimerebesatambrebasha. Nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, mpaka ikafikia hatua nimeanza kuogopa. Labda naweza nikachanganyikiwa na hakuna mtu hapa ambaye anaweza kanizuia, ambaye anaweza kaninyenyekeza, kwa kuwa na nimezoea sana kusikia sikia watu wanasema ya kwamba kuna wengine watu ambao wamenena kwa lugha kwa muda mrefu mpaka wakachanganyikiwa. Nimezoea yote, nimezoea maneno kama haya, nikawa nina ule uoga uoga. Sasa nikawa kabisa ninashauka kutafuta baba wa imani ambaye labda anaweza kaniongoza hatua gani ambayo nitachukua, kwa kuwa hapo bado sauti ya Mungu sielewi, sisikii. Yani ila ninapokea pokea maufunuo vitu vingi, lakini Mungu simsikii, yani sijui maelekezo. Sasa nifanye nini? Nitafute kanisa, nifanye nini? Tafute baba wa kiroho. Sasa sauti nyingine ikashuka kwa wengine manabii, wakasema eti ya kwamba nitafute baba wa imani. Hapo sina kabisa mlezi wa karibu, nitafute baba wa imani. Nikaanza kutafuta baba wa imani, Lakini nikifika kwa huyu, elimu yake na elimu ambayo mimi Roho Bwana ananifundisha ni tofauti. Mara huyu kanisa yake anaruhusu wanawake kuvaa masuruali. Na mimi kwenye kanisa kama hizo hapo hivyo Roho wa Bwana aniruhusu tena nikae muda mrefu, siwezi. Yaani siwezi nikashiriki humo, ni vigumu sana. Nitafanya nini? Basi Mungu ni mwema. Siku moja nimesafiri na ye baba, tunaenda state nyingine tofauti. Sasa kukawa wengine mama kule ambaye ni nabii. Huyo mama akaniambia kwamba kama Mungu amekuambia kitu ambacho ni kinyume na asili ya Mungu, hicho kitu unaweza ukakikataa, hicho kitu unaweza ukasema hapana. Sasa huyo mama akaniambia hivi, akaniambia kama Mungu amekwambia kweli utafute baba wa imani, na asili ya Mungu sio kumwambia mwanadamu atafute kitu, bali mwenyewe huwa anatafutia mwanadamu. Hiyo ndiyo asili ya Mungu. Elisha akuambiliwa na Bwana eti atafute Eliya, bali Eliya ndiye ambaye alitumwa na Bwana kwa Elisha. Mambo kama hayo. Ndiyo kuna habari zingine ambazo mtoto wa kiroho anatafuta baba kweli, hizo habari zipo. Lakini mara nyingi asili ya Mungu, akawa ananifafanulia asili ya Mungu, yeye ndiye ambaye huwa anampa mtu, sio eti kumwambia mtu tena ahangaike hangaike. Mara nyingi yeye ndiye ambaye anampa mtu kitu. Sasa kama Mungu ameshusha sauti kweli, inaweza kuwa ni kinyume na asili, kwa sababu wewe ni mwanadamu na unaweza kwenda ukachagua baba wa kiroho ambaye hakufai. Kwa hiyo mwambie Bwana mwenyewe akuchagulie. Basi nikachukua hiyo hatua sasa ya vifungo tena. Bwana nitafutie baba wa kiroho, nionyeshe, nifunulie. Lakini sasa cha kushangaza ni hiki, nikapokea uamsho wa Roho Mtakatifu. Samani. Yaani kama vile nikapokea sasa uamsho wa karama sasa. Kwa hapo tayari nimepokea uamsho wa Roho Mtakatifu, lakini bado sijaanza kutabiri sana, na bado sijaanza kuona sasa. Yaani jicho la kiroho bado sijaanza kulitumia. Yaani bado halijafunguka. Yaani mambo yote ya kiroho ni kama vile bado hayajaamka, na ndio maana nilikuwa nina maswali mengi. Nikapokea uamsho wa karama sasa. Karama sasa zikaanza kutumika zote. Yaani kuanza macho yakafunguka, kila kitu kikafunguka, na sauti ya Mungu nikaanza kuisikia. Basi Mungu sasa akaanza kunifundisha. Bwana akaanza kunifundisha. Bwana akaanza kunifundisha. Bwana akanifundisha kuhusu karama ya kutabiri. Kwa wale ambao hawajui kuhusu karama kutabiri, nabii wakati Roho wa Bwana anakuja juu yake ili atoe unabii, ule sio yeye anayetabiri, ule ni Mungu anayetoa maneno kupitia mdomo wake. Basi yani ule sio yeye kimwili, na maanisha ule sio yeye eti mwili unaongea, hapana. Ule ni yeye anatumikishwa na Roho wa Bwana kutoa ule unabii. Sasa kwa nini nasemea hivi? Ni kwa sababu manabii mara nyingi wa uongo huwa wanatumia kauli hizi: ninaona katika roho unafungwa hivi na hivi. Mara nyingi wale wanatumia maantena tu, antena za kichawi, waone mtu kiroho au yani waone maisha ya mtu. Lakini manabii, kila nabii ana viwango vyake tofauti. Sio kila nabii ambaye anaona. Kuna manabii wengine tu wanasikia. Na kuna wengine manabii tu wanatoa ile sauti. Yaani nabii anaweza kuja na katabiri kuhusu maisha yako, lakini yeye hakukuona katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna nabii mwingine ambaye atakuangalia hivi na Bwana anamfunulia, anakuona kabisa maisha yako yote katika ulimwengu wa roho. Hivyo ni viwango tofauti tofauti vya unabii. Na ndio maana pia kuna manabii ambao unaweza katabiri lakini hawezi akatembea. Yeye anapotabiri anatetemeka sana, anatetemeka sana, anatetemeka sana. Ukazani labda ni mapepo ndiye ambaye imerepuka, lakini sio pepo, ule ni roho wa Mungu. Yani roho wa Mungu anatumia kila mtu kadiri na neema. Kuna watu ambao walipewa sehemu kubwa ya kuwa na Mungu. Sasa kwa wakati Mungu yuko juu yao, watakuwa sawa sawa, yani watakuwa vivi. Yani hautajua kama wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kuna wengine wakati wamejazwa na Roho Mtakatifu unakuta wanatetemeka, unadhani labda ni mapepo. Sasa kitu hiki kinatokea sana makanisani. Nabii anapoanza kutabiri, wachungaji ambao hawana karama ya kupambanua roho, mara nyingi huwa wanaanza kutangaza ya kwamba huyo ni roho wa upotovu ambaye anakuja kupotosha watu, au ni yani ni pepo.
Lakini huyo wachungaji wenyewe ndio ambao wanapotosha manabii, kwa sababu ingelikuwa ya kwamba wachungaji wanamuomba Mungu karama ya kupambanua, wangelikuwa wanajua kwamba huyu ni roho wa Mungu na huyu ni roho chafu. Tutajuaje sasa roho chafu na roho wa Mungu? Nimeanza hapa sasa ninafundisha mambo ambayo sasa Bwana ameanza sasa kunifunulia. Wakati roho chafu anatoa unabii ndani ya mtu ambaye ana roho wa Mungu, hakutakuwa msisimuko wote ule. Lakini wakati roho wa Mungu anatoa unabii, ni lazima roho wa Mungu ndani ya mtu ambaye ana roho, lazima kutakuwa msisimuko. Sasa wakati mtu ana karama ya kupambanua roho, wakati anaona ule mtu anatabiri, ni lazima ataona pepo ndani ya ule mtu. Ni lazima ataona. Yaani unapoona hivi ni ufunuo. Sasa ndio maana pepo anaweza akasema nimetoka, lakini kumbe anajificha. Sasa wakati una karama kupambanua, kila mtu atazani labda huyo pepo ametoka, kwa sababu na yule mtu naye atabaki kabisa ameregea kama vile pepo imemtoka. Kumbe huyo pepo anajificha. Sasa wakati mtu ana karama kupambanua, atakuwa na ule uwezo, yani Mungu atakuwa na ule uwezo wa kuona ule pepo pale ya kwamba hajatoka. Vile vile sasa wachungaji nao, kwa kuwa Mungu amelenga sana mafundisho yake kwangu juu ya wachungaji, kwa kuwa kila mtu siku hizi anachukua sana, anavamia ofisi ya kiuchungaji. Uchungaji sio cheti cha teolojia. Ndio maana watu wanaharibu uchungaji. Uchungaji sio cheti, uchungaji ni ofisi ya kiroho. Yaani ni watu maalum ambao wameandaliwa na Bwana wachunge kondoo. Sio wewe eti kwa sababu umepata cheti, wewe ni mwanamke umepata cheti eti wewe naye uende kuchunga watu. Hapana, sio vile. Biblia hairuhusu mwanamke kuwa mchungaji. Bwana majeshi haruhusu jambo hilo, mwanamke kuwa na madaraka juu ya mwanaume. Kama mwanamke anaweza kuwa na madaraka juu ya mwanaume, ni wakati wanaume wote wamekwisha, au ni wakati viongozi vyote vimepotoka. Sasa Bwana kwa neema tu anainua mwanamke. Lakini siku hizi machuo za Biblia zinaruhusu wanawake nao wasomee uchungaji, lakini uchungaji haufundishwi na mwanadamu. Uchungaji unafundishwa na Bwana wa majeshi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo mazito ambayo sasa nitaanza kuwafundisha, mambo ambayo nimefunuliwa na Bwana. Kwa kuwa tunaweza kuongelea kwenye njia ya miujiza, miujiza ni nyingi sana. Ila nimetaka leo nije kwenye Promover TV nigusie kiundani zaidi mambo ambayo nimefunuliwa kwenye maono na mambo ambayo nimefundishwa na Roho wa Bwana, ili apate kuwasaidia nyinyi nao pia, ndugu wapendwa, kukamilika kabisa katika mambo ya kiroho, katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ndio udhaifu sana wa uchungaji. Wachungaji wanadhani ya kwamba kwa sababu wana cheti cha teolojia eti ya kwamba yeye naye ni mchungaji. Yaani kuna wachungaji ambao wana vyeti vya uchungaji, lakini hivyo vyeti haviko katika ulimwengu wa roho. Yaani ulimwengu wa roho yeye ni mtu wa kufyagia kanisa. Mungu anamjua kama yeye ni mtu wa kufyagia kanisa, lakini yeye katika ulimwengu wa mwili anakuja na lucheti lake eti yeye naye ni mchungaji. Sasa kwa sababu watu wengi hawana jicho la kuona mtu kiroho, wataamini ya kwamba huyo ni mchungaji. Sasa mara nyingi wanatumia maandiko kusema eti ya kwamba Mungu amesema hakuna madaraka ambayo mtu anayapata hapa chini ya jua kama ya kutoka kwake. Lakini hiyo ni kweli, lakini tena vile vile huyo ni uongo. Mnajua kwa nini? Ndiyo kweli kila madaraka yanatoka kwa Mungu, lakini sasa Ibilisi naye pia anatoa madaraka kwa watu wale ambao ni machifu au ni viongozi vya wachawi. Je, yale madaraka ni Mungu ndiye ambaye aliwapa au ni Ibilisi ndiye ambaye aliwapa yale madaraka? Mungu aliachia tu, lakini yale madaraka yalitoka kwa Ibilisi. Yaani Mungu anaweza kaachia kitu kwa sababu Mungu aliachia. Biblia huwa inahesabu au katika ulimwengu wa roho ni kama vile Mungu ndiye ambaye alitoa hicho kitu. Na vile vile kwenye njia ya wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii. Na ndio maana hata manabii wengi wanajiweka ni manabii. Kwa sababu una karama ya ufunuo haijamaanisha wewe ni nabii. Nabii ni yule ambaye ana karama ya kutabiri. Yaani na tena kama ana karama ya kutabiri, Bwana anapaswa akuhakikishie ya kwamba wewe ni nabii. Na wakati anakuhakikishia wewe ni nabii, amekuhakikishia wewe ni nabii wa kitu gani? Ila turudie kwanza kwa mchungaji. Mchungaji sio cheti cha chuo cha Biblia, kwa sababu kila mtu anayesomea Biblia tayari hapo hapo anaruhusiwa kuwa mchungaji. Lakini hiyo ni kinyume na maandiko, kwa kuwa zile ofisi tano za Mungu zimetengwa na Mungu kwa watu maalum, sio mtu ni mtu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna mtu ambaye anauliza, nitajuaje kama mchungaji wangu ameitwa na Mungu au la? Utajuaje? Utajua ni wakati mchungaji wako ana roho wa Mungu ndani yake. Na wakati mchungaji wako anaongoza, je, anaongoza sana kivipi? Anaongoza sana na makaratasi makaratasi, au anaongoza sana kiroho tu? Anakuja kwako kama gisi alivyo. Ukiona mchungaji wako mara nyingi ana makaratasi makaratasi, mara hajafundisha bila kusoma kakaratasi, mara hajasema kakitu bila kusoma karatasi, mara hajakuletea tarehe fulani hivi na hivi, ujue hapo huyo mchungaji hakuitwa na roho wa Mungu. Mchungaji ambaye ameitwa na roho wa Mungu mara nyingi analeta Biblia, analeta neno la Mungu, mara nyingine anakufundisha tu bila hata kuleta makaratasi, tayari maneno yake yana uwezo wa kukujenga na kukubadilisha. Na hata wakati unaongea naye maongezi ya kawaida, hawezi kuongea naye maongezi ya kawaida kwa muda mrefu. Yaani maongezi yake ya kawaida kwako ni kama vile mafundisho. Huyo ni mchungaji aliyeitwa na Mungu. Na pia mchungaji aliyeitwa na Mungu, chunguza kondoo. Je, kondoo ambao wanazingira, je, walipokea roho? Au kuna watu ambao wanaendelea kupokea Roho Mtakatifu ndani ya hilo kanisa? Kama ndani ya hilo kanisa hakuna watu ambao wanampokea Roho Mtakatifu, elewa ya kwamba huyo sio mchungaji aliyeitwa na Mungu. Na kama aliitwa na Mungu, hivyo hakufikia viwango ambavyo Mungu alikuwa amemuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wachungaji wengi si wachungaji, hawakupata maono yote ile kuhusu uchungaji, wamejiweka kuwa wachungaji. Mungu wa mbinguni ndiye anayeteua mchungaji, anamjulisha wachungaji wake. Ni kama vile master wa nyumba hawezi akakuachia kondoo bila kukutaarifu, hawa ni kondoo na utawachunga hivi na hivi. Sasa wewe umeanza kuchunga kondoo na bado master wenye kondoo zake hajakutaarifu. Ndo wachungaji wengi wa siku hizi. Cheti sio kitu, na wakati hauna roho wa Mungu ndani yako wa kuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia sasa tena nyuma, elewa kwamba niliteseka sana na kuelewa uungu wa Mungu. Yesu ni Mungu aje? Kwa kuwa tayari nimekuwa nimeanza kujua sasa, imani yangu imekuwa imeshikilia kwamba Yesu ni Mungu, kwa kuwa Mungu wa mbinguni ameishi ndani ya mwili. Yaani neno ameishi ndani ya, kwa kuwa neno alifanyika kuwa mwili. Sasa ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka kwangu. Bwana akanifundisha sasa, akanikamilishia imani kuhusu uungu wa Mungu. Baba, Mwana, Roho, yale sio majina, yale ni mataito. Yaani ni mataito, ni kama vile mbele zenu hapa nimejitambulisha kuwa mtume. Kwa mke wangu ananiita mume, lakini kwa mwalimu wangu college kule ananiita mwanafunzi. Kwa mama ananiita mtoto. Lakini jina langu sasa ni nani? Jina langu ni Yesu. Oseprekasepre. Bwana ni rehemu. Jina langu ni Meshack Mausa. Hilo ndio jina langu. Sasa vile vile nilikuwa nataka niwape sasa mfano wa Yesu. Yesu Kristo naye vile vile. Yesu Kristo ni Baba katika njia ya uumbaji. Yesu Kristo ni Mwana katika njia ya wokovu. Yesu Kristo ni Roho katika njia sasa ya uchungaji. Kwa kuwa Roho ndiye ambaye anachunga. Sasa Roho anachunga aje? Roho anachunga kupitia watumishi wake. Na ndio maana naambia tena wachungaji, wachungaji ni aje unachunga kondoo na bado master wa kondoo hajajitambulisha kwako? Hajawahi kufunga kifungo kwanza ukumuuliza Mungu, Mungu kweli mimi ni mchungaji, lakini unaendelea kuchunga chunga kondoo. Acha nieleweshe sasa kitu kingine hapa. Sasa kama neno alifanyika kuwa mwili ni aje? Okay. Bikira Maria alipomzaa Yesu, Bikira Maria alipomzaa Yesu, Bikira hakumzaa Mungu, alizaa mwana kondoo, yani alizaa mwana wa Adam, yani alizaa mwili basi. Sasa ule mwili, kwa ule mwili kufunction, ule mwili ulibidi awe na roho. Sasa roho wa Mungu ndiye ambaye alikuwa ndani ya ule mwili. Yohana 4:24, Mungu ni roho.
Yaani Mungu ni roho, hali ya Mungu ni roho, na yeye Mungu haonekani. Hata Musa hakumwona Mungu katika ukamilifu wake, bali aliona Mungu katika utukufu wake. Ezekieli aliona Mungu katika utukufu wake. Sasa ule utukufu wa Mungu ulikuwa unakamilika ndani ya Kristo. Yaani ule utukufu wa Mungu ukamjia Maria, na ule utukufu wa Mungu ukajenga mwili, alafu ukaishi ndani ya ule mwili. Si eti ya kwamba ule utukufu wa Mungu umezaliwa, ule utukufu wa Mungu ulikuwa tangu mwanzo. Na ndio maana Kristo wakati anaongea anasema, mara anasema mimi niko kabla Ibrahimu, kabla Ibrahimu mimi niko. Sasa utofauti ni nini? Kristo alikuwa na hali hizo, ana hali mbili. Alikuwa ana hali ya kibinadamu ambao ni mwili, alafu alikuwa na hali ya uungu, yani Mungu wa kuenea ndani yake ambaye alikuwa ni ule roho. Okay, sasa Mathayo wakati Kristo anabatizwa ni aje sasa huwa alishuka kwenye bega lake, alafu tena sauti ikatoka mbinguni. Ule ni Mungu sasa anaonyesha sasa foundation ya Mkristo. Foundation ya Mkristo itabidi ubatizwe, yani uue mwili. Uue mwili. Sasa ule mwili ulikuwa ni mwana kondoo. Ndio maana ule mwili umekufa, lakini Mungu hawezi akafa. Ndio maana teolojia ikisema eti ya kwamba Mungu amejigawanya ndani ya nafsi tatu. Na nafsi moja na ile nafsi ya Kristo nayo imetoka mbinguni, mtakuwa mumemchafua Mungu. Huyo ni ujinga kabisa. Mtakuwa mumemchafua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ingelikuwa ya kwamba naye ni Mungu wa kuenea, ule mwana mzima ingelikuwa ya kwamba ule mwili umetoka mbinguni, ule mwili haungelikufa. Kwa sababu ule mwili kufa imeonyesha kwamba ule mwili hakukuwa unaenea. Sasa tofauti ni hii, ule mwili ule wakati umekufa, ule roho ametoka. Ndio maana ule mwili akasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yaani kusema ule roho aliyekuwa ndani ya ule mwili mbona amemwacha? Sasa ule roho aliporudia tena ndani ya ule mwili sasa alirudia sasa kwa ukamilifu, alafu sasa ule mwili ukatukuzwa. Sasa ule mwili sio tena mwili wote wa kibinadamu, maji na damu tayari imetiririka, umekuwa sasa ni mwili wa kiroho. Na ndio maana Yesu Kristo ni Mungu aje? Yesu Kristo ni Mungu sasa baada ya kutukuzwa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu sasa baada ya kutukuzwa ndo akaeneza sasa uungu wake. Isipokuwa tayari amekuwa anaenea, akaeneza sasa uungu wake kutaka kwake. Sasa wakati anatembea na Wapetro na Wayohana alikuwa anajizuia jizuia. Ingelikuwa eti ya kwamba hajizuii, si angeua wale wote wa Pilato, angewaua wale wote wa Herode. Lakini kwa sababu alikuwa anajizuia kwa kusudi la wokovu, ikaonekana ya kwamba ule ni mwana kondoo basi. Lakini sasa Mungu akuenea alikuwa ndani ya ule mwili. Tunajuaje tena wakati Kristo alikuwa anakemea pepo, hakuwa anasema toka kwa jina la fulani, alikuwa anasema toka, kwa sababu pepo tayari alikuwa shajua jina lake. Kila pepo alikuwa ashajua tayari Mungu yumo ndani ya ule mwili. Ule mwili umekufa, Mungu hawezi akafa. Ule mwili umekuwa miaka umri 12, Biblia inashuhudia. Yaani ule mwili umekuwa kwenye njia ya kikawaida, kwenye njia ya kibinadamu, lakini Mungu hawezi akakua. Yaani Mungu hawezi akaongezeka miaka. Mungu ndiye mwanzo tena ndiye mwisho. Ana na tena hana mwanzo na hana mwisho. Yaani Mungu hawezi akaongezeka miaka eti Mungu ameongezeka hasa kwa miaka 30. Lakini ule mwili ndiye ambaye uliongezeka miaka. Sasa ule mwili ulikuwa temporary kwenye umbile ya kibinadamu. Sasa baada ya ule mwili kutukuzwa, umekuwa sasa mwili wa kiroho. Yesu atungwe kisu atatoka damu na hawezi akafa tena, anaishi milele na milele na milele. Kwa nini anaishi milele na milele? Kwa kuwa Mungu Baba ambaye ni Roho Mtakatifu yumo ndani ya ule mwili kwa ukamilifu. Sasa yaani unapomuona ule mwili unamuona Baba, na utakapomuona Baba umemuona pia ule mwili. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Mungu ni nani? Mungu ndiye Baba wa viumbe vyote. Sasa Mungu ni roho gani? Kwa kuwa Mungu ni roho. Sasa Mungu ni roho gani? Kwa kuwa hata Ibilisi anaitwa roho chafu. Mungu ni Roho Mtakatifu. Yaani yeye ndio mwanzilishi wa Roho Takatifu. Malaika nazo ni Roho Takatifu. Malaika nazo pia ni Roho Takatifu. Ndio maana malaika nayo pia huwa na uwezo wa kujaza mtu na mtu akasema maneno kupitia roho, huyo roho wa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata huyu Mtume Yohana wakati alipokea ufunuo, kitabu cha Ufunuo kimeletewa na malaika.
Yaani alikuwa anajazwa na malaika, alafu akanaswa katika ulimwengu wa roho, akaona yale maono yote. Malaika ndiye ambaye alikuwa ametumwa na Bwana, na Biblia inashuhudia yenyewe hivyo. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya kwanza huku mwanzo mwanzo, utaelewa kwamba Bwana ndiye ambaye alimtuma malaika wake kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ndiye uungu wa Kristo. Yaani Kristo ni yule mpakaliwa, yaani Masia. Sasa ule mpakaliwa ni mpakaliwa wa nini? Sio mpakaliwa mafuta, ni mpakaliwa wa Roho Mtakatifu. Yaani ni mpakaliwa wa uungu. Ndio maana Wakolosai 1:9 inasema kwamba uungu wote unakamilika ndani ya ule mwili katika umbile ya kibinadamu. Ndio maana tunapokemea pepo katika jina la Yesu Kristo, tunakemea pepo kwa jina la Mungu wa mbinguni. Kwa nini nimesema hivyo? Ninataka uwe na uhakika na Mungu wako. Kama asije yote anakuambia eti Mungu amejigawanya nafsi tatu hivi na hivi. Na ndio maana hata mitume wote walipobatiza, walibatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na mabadiliko makuu unapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo na unapobatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, kuna uwepo tofauti. Ndio maana tunapobatiza hapa ni lazima watu wanajazwa na Roho Mtakatifu baada ya kuwabatiza. Lakini wanaobatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, hatuoni Roho wa Bwana. Kwa nini? Hawakufuatilia yale maelekezo, hawakumuuliza Mungu, Mungu ulimaanisha nini hapa? Mungu alisema jina, Mungu hakusema majina. Petro hakosi akili kuambia watu eti ya kwamba wakabatize kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Bwana akawa ananifundisha, Bwana akawa ananifunulia. Bwana alikuwa nafunua sana kuhusu wanawake. Wanawake, msiachie wame zenu waharibu wokovu yenu. Wokovu wanawake wengi watatupwa jehanamu kwa sababu ya wanaume zao. Mwanaume anataka upendezi, lakini yeye anachoona kinapendeza kwake ni kiwigi, ni vima makeup, ni vima... Hiyo sio kupendeza. Hayo yote ni ishara za kuzimu. Kabla hujaolewa, chunguza kwanza, uliza kwanza Mungu akupe mume ambaye hatakuwa kikwazo kwa wokovu yako. Kila yote yule, ajalishi umetoa sadaka namna gani, kama ulikuwa ni mtu wa kuvaa vima makeup, vima wigi, vima nini, utatupwa jehanamu. Na wachungaji wote ambao wameshindwa kuhubiri dhambi hizo, wachungaji wote ambao wamesema kusuka sio dhambi, kunawia sio dhambi, au kuchubua ngozi sio dhambi, wote siku ya kiyama watatupwa jehanamu. Wachungaji wote ambao wamesema sema eti ya kwamba wanaweka hekima, hawataki kuharibu kanisa, nyinyi wote mtatupwa jehanamu. Na manabii wote waliopewa ujumbe na Mungu wakasema eti ya kwamba huyu ujumbe sitautoa, maana watu wengi watanichukia hivi na hivi, ukaleta masababu na unabii wa Mungu, wewe nao utatupwa jehanamu. Wainjilisti ambao mlikuwa mnawekwa na Mungu mwende mkahubiri mitaani, lakini wewe nawe ukaenda kujengesha kanisa, siku ya kiyama wewe nawe utatupwa jehanamu. Kwa nini? Mahali ambapo Mungu amekuweka wewe umeenda kinyume. Na dhambi ni nini? Dhambi ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nyinyi wote ambao mmeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, nyinyi wote mtatupwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliopinga kunena kwa lugha, waliopinga maunabii, waliopinga uponyaji ya kiroho, nyinyi wote mtatupwa jehanamu katika siku ya kiyama. Kwa nini mtatupwa jehanamu? Ni kwa sababu mumeufinya uwepo wa Mungu. Waliopinga manabii na mitume, nyinyi wote pia mtatupwa jehanamu. Kwa nini? Munafinya utukufu wa Mungu. Mungu amesema ameteua manabii, wachungaji, walimu, wa mitume, yani wakingali, yani amewateua hao watakuwa mpaka milele, mpaka milele, mpaka milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi sana ambayo Bwana ameanza kunifunulia sasa. Sasa nilipoendelea kujua Bwana, yani nikawa sasa mgumu sana kueleweka. Ndio maana nikawa ngumu sana kueleweka kwa watu. Watu wakawa vigumu sana kuelewa. Vyakula, kuna vyakula vingi ambavyo watu wanakula, lakini vyakula hivyo vinaweka kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa watu kwa ujinga tu, kwa ujinga, ila silaumu ujinga wao, kwa ujinga naongea ujinga wa vile kwenye njia ambayo kutokujua. Watu wanasema ya kwamba Bwana ametakasa vyakula vyote. Ndiyo, lakini sasa Bwana ametakasa vyakula, hakutakasa vitu ambavyo sio vyakula, kwa sababu Wachawi huwa wanakula kinyesi cha mtu, huwa wanakula mavi ya chooni na wanaita ile ndio chakula cha wachawi. Sasa je, Mungu ametakasa ile mavi nayo? Wachawi huwa wanakula nyama ya mtu na wanaita nyama, lakini sisi kwetu ni abomination. Wanaita nyama na wanaikula na wanashiba. Lakini sasa kwa Bwana, je, ile nayo mtu ametakasa? Na ndio maana nawaambia tena, huwa nauliza swali hii, Yesu akija leo, Yesu atakuwa anakula mapanya? Yesu atakuwa anakula machura? Huwa nauliza hiyo swali tu. Bwana akaanza kufunua yote mambo. Kwa hiyo wakati unakula chakula, hakikisha chakula hicho ni chakula kwanza, yaani kimekubaliwa na Bwana kuwa chakula. Sio chakula ni chakula kwa sababu mzungu amekutengenezea chakula eti wewe unakula chakula eti ni chakula. Vyakula vingine vimetengenezwa kuzimu vije kuharibu utukufu wa Mungu ndani ya Wakristo. Na kuna ma restaurant, ma McDonald's, manini, hizi zote ni ma black chain za kuzimu ambazo zinakuja kuharibu watoto saikolojia. Kwa nini hatujiulizi hivi? Kwa nini Marekani kuna wagei wengi zaidi na kuzidi Afrika? Sasa wanaweza kusema eti Afrika wagei wanajificha. Huyo ni uongo. Isipokuwa kuna wachache ambao wanajificha, lakini huku ni hatari. Huku wameenda next step. Sio tena wagei wa kawaida, wamekuwa sasa ni wagei ambao wanataka kuwa wanawake. Yaani wao wanabadilisha na wanajiongezea kabisa na maumbile za wanawake na wanapita surgery. Kwa nini Afrika tuna watu ambao wana mentality kama hizo? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinajificha ficha sana kwenye mamovie, kwenye manini. Mkristo, wewe sio kuangalia mamovie kila siku, hasa movie za kidunia. Ndani ya movie kuna watu ambao wana mikataba ya kuzimu, lakini wewe unawaangalia angalia kila siku. Ndani ya mziki kuna watu ambao wana mikataba ya kuzimu, lakini wewe unasikia sikia kila siku. Kama unaweza ukashindwa kwenda siku bila kusikia miziki ya kidunia, bado haujaokoka. Kama unashindwa kuacha makeup, kama unashindwa kuacha vinywele virefu ambavyo sio vyako, kwanza ni vinywele ambavyo vimetokea Bangladesh, vimetokea wapi India, mtu ambaye wewe haujui kama huyo mtu alikuwa mzinzi, haujui kama huyo mtu alikuwa na mapepo, haujui kama huyo mtu hakuwa kama huyo mtu aliua watu wangapi, lakini vinywele vyake vinafika, wewe naye unavifurahia. Mume wangu amenunulia vinywele vingine, wewe naye unavivaa. Ujinga, upumbavu mtupu. Kama unashindwa kuviacha utatupwa jehanamu. Bado hujaokoka. Unashindwa kuacha kuchubua ngozi yako, unashindwa kufurahia ngozi ambayo Mungu amekupa. Wewe unatamani ngozi za wazungu, basi wewe naye jehanamu. Kazi yako tamani ngozi ambazo sio za kwako. Ukiangalia wenzako, fulani anapendeza leo. Yani kwako wewe mtu kupendeza ni mpaka awe amechubua ngozi, ni mpaka awe amevaa makeup, bado hujaokoka. Wanawake, mitindo ya mavazi, kuachaacha vifua wazi kwa ajili yenu, kwa ajili yenu munaharibu utukufu wa Mungu. Vaeni mavazi ya kujistiri, ficheni hivi, ficheni hivi, ficheni hivi. Kwanza hata mimi mwenyewe, na mimi ni mwanaume, Bwana hakuaje na niruhusu nivae vazi ambaye kananiishia humu, nionyeshe onyeshe hivi vyote. Sasa nyinyi wanawake, hasa wanawake, Mungu anaangalia mavazi, Mungu anaangalia kila kitu, Mungu anaangalia ndani na nje. Mungu anaangalia vitu ambavyo vinaweza vikaangusha wengine, na Mungu anajitahidi ili hivi vitu visije vikakuwa madhara kwa wengine. Ndio maana Mungu hataki tuwe rahisi sana kuvaa mavazi ni mavazi. Hapana. Sasa unaweza kusema lakini mtumishi, kuna mavazi, kuna masuruali za kikike na masuruali za kiume. Upumbavu. Kuna masuruali za kikike zimeanza kwanza na wanani? Zimeanza na wanaume au zimeanza na wanawake? Sasa kwa nini hakuna vifunga maziwa vya wanaume? Siku ambayo kifunga maziwa cha wanaume kitatumikiwa, hakuna mwanamke atasema eti ya kwamba hicho ni kifunga maziwa cha wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hakuumbiwa na ile umbili. Mwanamke naye vile vile umbili yake hana umbili ya kuvaa suruali. Mwanamke anapovaa suruali ni jaribu kwa wengine. Maereni, manini, majuri, yote hiyo ni dhambi, ni uchafu mbele za Bwana. Acheni.
Vita makanisa, huyu anaonea wivu huyu kwa sababu ana karama, kwa sababu mchungaji anaonea muumini, mchungaji anaogopa eti muumini atamnyang'anya kanisa kwa sababu ana karama ya deliverance. Huyo mchungaji naye atatupwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Bwana ataniruhusu niendelee, ila hayo ni mambo kadhaa ambayo Bwana akanifundisha, na mpaka hivi Bwana anaendelea kunifundisha. Ninaona makubwa sana. Ninaona maajabu hata tu kupitia mafundisho ambayo tunayatoa online. Maelfu na maelfu ya watu wanakubali Kristo, maelfu na maelfu ya watu wanaungama, wanatengeneza kila siku kila siku kupitia mafundisho. Yote ni mkono wa Bwana ambaye anaendelea kunyoosha ili Mungu aendelee kujitukuza zaidi. Na ninajua kutakuwa maswali ambayo yatauliziwa. Kama kuna swali, yote yatajibiwa kupitia nguvu za Bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi. Huu ni ushuhuda wangu mfupi. Ushuhuda mrefu ninao, ni mrefu sana, lakini Bwana amekusudia hivi, na Bwana wabariki. Huyu ni Mtume Meshack. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amina.